Serikali imetoa ufafanuzi kuhusiana na mgomo wa wanafunzi wa elimu ya juu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam uliosababishwa na kucheleweshwa fedha za kujikimu. Mgomo huo unahusisha zaidi ya wanachuo 7,000 ambao wamekuwa wakiidai serikali fedha zao za kujikimu kwa muda mrefu sasa. Mwanahabari wetu Rogers William ametuandalia taarifa ifuatayo.
Naibu Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na mbunge wa viti maalum Esther Bulaya wanalieleza bunge ni kiasi gani tatizo hilo limekuwa kikwazo kwa vijana kuweza kupata elimu bora. Serikali inaeleza kuwa migomo katika vyuo vya elimu ya juu imekuwa ikitokea mara nyingi kutokana na tatizo la malipo ya kujikimu na madai mengine.
Wanafunzi wamekosa fedha za kujikimu, na wanafunzi unakuta wengi wanatoka maeneo ya vijijini, watoto wa maskini wako pale Dar es Salaam katika hali ngumu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ninavyoongea, Chuo Kikuu cha St. Joseph kilichopo Mbezi kimeamua kuwarudisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza kwa sababu ya kukosa fedha za kujikimu, na wengi wamepanga, wapo katika maisha magumu, hasa watoto wa kike. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tunahitaji majibu ya serikali.
Kwa nini fedha hizo zilichelewa? Kulikuwepo na utaratibu, hata juzi tulisema hapa wakati tunaongelea kuhusu fedha hizo zilizotengwa. Sisi kama Wizara ya Fedha tumeshajipanga kuhakikisha kwamba fedha hizi ambazo zimepangwa kwa ajili ya mifuko rasmi, mifuko halali, ziweze kupelekwa moja kwa moja punde zinapokusanywa. Hiyo ndio itakayotoa majawabu ya kudumu ya ucheleweshaji wa aina hii. Na tutakapokuwa tumebainisha na tumeongeza kiasi kinachokwenda kwenye fedha zinazokwenda kwenye mifuko hiyo, basi tunakokwenda tatizo la aina hiyo halitajitokeza tena. Na niwaombe radhi tena wanafunzi, kwa sababu ni kweli wanafunzi walishaachana na utaratibu huu wa kugoma goma. Serikali tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunawafikishia kwa wakati fedha ambazo wanastahili, ili wao wafanye kazi moja ya kusoma na tuweze kupata wataalamu ambao wameiva.